Kumbuka kile ambacho kilikuwa kikiendelea kupitia mitandao ya kijamii kwa siku za hivi karibuni. Kuna mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea, hususan swala zima la Mwijaku kujibiza maneno au kutupiana madongo na mama wa msanii Zuchu, namaanisha Malkia Khadija Kopa. Kuna mengi sana ambayo alikuwa anazungumziwa huko, walikuwa wanatupiana madongo, Mwijaku yeye akiwa anasema kwamba mama Khadija Kopa anatakiwa amwangalie mwanae Zuchu anachezewa na Diamond Platnumz, anachotaka ni kwamba aende aolewe. Mama Khadija Kopa akafunguka ya kwake, Mwijaku pia akafunguka ya kwake. Hii ikapelekea mpaka Zuchu naye akaenda kuandika ya kwake. Sasa leo rasmi Mwijaku ameposti video ikimuonesha amepatana na Malkia Khadija Kopa. Karibu sana, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Sauti hii inarekodiwa na Kaylee. Sisi kama Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na shavu kubwa na Toshkago. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka nje ya Tanzania na kuleta katika nchi za Afrika Mashariki, China, Thailand pamoja na Indonesia. Alafu analeta katika nchi zote za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda. Ofisi zao zipo mtaa Uhuru na Msimbazi, Kariakoo. Nikupe taarifa wewe pia ambaye haufahamu, ukiwa unahitaji kusafiri kutoka Mbeya Dar au Dar Mbeya, alafu unajiuliza usafiri gani mzuri ambao utapata, Achimwene pekee wameleta mabasi mapya ya VVIP ambayo ni kwa shilingi 55,000 tu. Ofisi zao zinapatikana Mabibo, Mbezi pamoja na Mbeya mjini. Hii ni video ambayo ameposti Mwijaku muda mchache uliopita katika ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha ameketi hapa, katikati yupo Malkia Khadija Kopa, pembeni yuko Steve Nyerere upande wa kulia, alafu kushoto yupo mwenyewe Mwijaku. Maneno ambayo anasikika Mwijaku akiyasema hapa, anasema ya kwamba nitaiona pepo, yani anasema ya kwamba hatimaye tumepatana, hatimaye na Malkia Khadija Kopa wapo sawa sasa, baada ya mengi sana kuendelea huko mtandaoni. Wasiwasi wako ulikuwa ni hupi kwenye hili, kwamba walikuwa serious au walikuwa wanatania tu, au labda ni namna ya kuchangamsha genge? Mama Khadija Kopa hajawahi kuwa mbabaifu kwenye hili, kwenye kile ambacho nakiona hakipo sawa, basi mara kadhaa amekuwa akifungua na kuweka wazi. Kwa hiyo walikuwa wakijibishana serious. Hivyo leo amepatana na kila kitu kimeenda sawa kwa mujibu wa Mwijaku kutokana na hii video ambayo ameposti hapa. Steve Nyerere alisikika hapa akiongea na kumshauri Mwijaku na kumwambia kwamba amefanya vizuri na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna maneno ambayo Mwijaku ameandika baada ya video hii kuiposti. Ameandika kama ambavyo nakusomea hapa: tukutane peponi wale wenye unyenyekevu kama mimi. Naitwa DC Mwijaku, kipenzi cha Tanzania kwa sasa. Inna Allah maswabirina. Akamtag pale official Khadija Kopa, akamtag Steve Nyerere tu, akatag na akaunti yake ya Mwijaku Maokoto.
Kwa niaba ya Watanzania wazazi wote nchini nimeomba radhi, na leo nipo na mama yangu na deka hapa, amenisamehe. Wallahi Firdausi hiyo naiona. Amin ya rabbil alamin.
Makofi kwa Steve Nyerere.
Mimi nasema hivi, tufanye tulikuwa tunatukanana, lakini tusigusie wazazi. Lakini kikubwa Mwijaku huyu ni mama kwako.
Kabisa.
Ukiona yule binti kakukosea, kakukera, shtaka lake kubwa linafikia wapi?
Exactly.
Hapa. Umeshana hata sisi tunamjua mama yako mzazi, kipenzi cha watu. Tunamuona kwenye mitandao. Lakini tusifikie wakati tukatukanana mpaka tukamkera yule mama, au wawe sehemu ya kukimbilia kutusuluhisha. Nimependa wewe ni mwanaume mzuri. Mtu anayejua kuomba msamaha anapokosea, huyo ni sifa kwa Mwenyezi Mungu. Na nikushukuru mama kwa upendo wako, asante kwa neema zako. Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Tupige picha basi, tumesimama.
Kwa niaba ya mpiga picha, naomba mpe fine mamangu japo.
Kwa niaba ya mpiga picha mashauri.
Hii sasa kwa mujibu wake anasema kwamba atakutane peponi kutokana na kwamba pepo mbingu ya pili, kwa maana kwamba Mungu wa pili duniani ni mama. Hivyo yeye anamshukuria mama Khadija Kopa kama mama yake. Lakini kuna baadhi ya comment hapa ambao watu wameenda kushuka kutokana na hii post ambayo Mwijaku ameposti. Kuna wengi wameenda kuandika ya kwake hapa. MC Garabi naye ameandika kwake. MC Garabi anasemaje? Mnamsumbua sana mama yangu. Garabi amesema hivyo. Lakini Sir J huyu nafahamu ni muimba singeli ameandika, bro, unaweza ukute wewe ni alien na hatujui. Hii nafikiri ni kutokana na Mwijaku ambavyo amekuwa akibadilika badilika, akiingia huku kokote ambapo kuna hela basi yupo. DJ Juma Khan amesema kashindwa, anamwambia Mwijaku kashindwa kuvumilia. Ila Mwijaku na uhakika wewe ni binadamu? Huyu amemuuliza hivyo. Huyu mwingine amesema hii ni sawa. Mwingine amesema usirudi tena, Mungu awabariki sana, amen. Usirudie tena, Mungu awabariki sana, amen. Mwijaku ambaye hakuelewi anapata tabu sana. Mwingine amecheka, mwingine amesema ila Mwijaku, huyu amesema umeupiga mwingi. Hizo ni baadhi ya comment chache katika zile nyingi ambazo watu wengi wamecomment. Wengi wameonekana kupenda, lakini wengine wakiwa wanahoji na kujiuliza hii ipoje? Mwijaku kuna namna kama anaingia anatoka, kuna namna kama kuna watu ambao hawapo nao karibu, baadaye anakuwepo nao.
Nikukumbushe tu siku ya jana huko Zanzibar kwenye Kizimkazi, alionekana Alikiba akifanywa interview na Ayo TV pale, akatokea Harmonize kwa nyuma, Mwijaku naye alikuwepo pale, akasema wamekutana, wataalamu wamekutana. Kwa hiyo yeye anasema kokote ambapo kuna hela ndipo ambapo anaenda. Wewe ushauri wako ni nini kwenye hili? Una mawazo gani? Una kipi cha kuandika kuhusiana na haya ambayo alikuwa inaendelea sasa hivi yako sawa? Niambie kwenye comment hapo. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Shafu kubwa na nguvu kubwa tunapewa na UBA, Ujiji Broadcasting Academy. Hichi ni chuo cha uandishi wa habari kinapatikana Kigoma mjini. Kama unahitaji kuwa mwandishi bora wa habari, fika pale ili kujipatia elimu ya uandishi wa habari kwa gharama nafuu, lakini pia kwa ubora ulio juu sana. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV.
Kwa niaba ya Watanzania wazazi wote nchini, nimeomba radhi na leo nipo na mama yangu na deka hapa amenisamehe. Wallahi Firdausi hiyo naiona. Amin ya rabbil alamin.
Makofi kwa Steve Nyerere.
Mimi nasema hivi, tufanye tulikuwa tunatukanana, lakini tusigusie wazazi. Lakini kikubwa kuja huyu ni mama kwako.
Kabisa.
Ukiona yule binti kakukosea, kakukera, shtaka lake kubwa linafikia wapi?
Exactly.
Hapa. Umeshana, hata sisi tunamjua mamako mzazi kipenzi cha watu. Tunamuona kwenye mitandao. Lakini tusifikie wakati tukatukanana mpaka tukamkera yule mama, au wawe sehemu ya kukimbilia kutusuluhisha. Nimependa wewe ni mwanaume mzuri. Mtu anayejua kuomba msamaha anapokosea, huyo ni sifa kwa Mwenyezi Mungu. Na nikushukuru mama kwa upendo wako, asante kwa neema zako. Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Tupige picha basi, tumesimama.
Kwa niaba ya mpiga picha, naomba mpe fine mamangu japo.
Kwa niaba ya mpiga picha mashauri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, wow.